Sana hata jinsi walivyotupokea, injili yenyewe tumeipiga, Mungu ametutangulia, tumeifanya vizuri sana. Mama zetu wametupokea kule pale nani Soweto pale, tumehubiri vizuri sana sana sana, na watu wengine wanatamani sana kumjua mzee wetu, wanatamani sana kumjua mzee, tamani sana kufika hapa, yaani wanatamani sana sana. Kwa hiyo ndio hivyo tu ndugu zangu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, maana sasa Soweto tumerudi na vipeto vya nyanya vingi huko, viti, buti limejaa karoti, nyanya. Kwa kama tutakuwa tumeanguka kidogo, tutasimama tena, kwa sababu tukaona injili ni hesabu. Tukaambia watu wa Mungu kwa kweli, tuliwaambia watu wa Mungu kama unataka ushiriki baraka, sio mchango, wala hatuko kwenye mfumo wa kupitisha alama. Unataka kushiriki baraka, unaweza ukashiriki kwa sura yoyote ile. Basi watu wa Mungu kwa kutoa nyanya, karoti, hoho, tukasema kulingana na timu iliyopo kule inasaidia sana hiyo, inasaidia hivyo, kwa sababu sasa sio dhambi makamanda akiwa anakarangiza karangiza, wanakarangiza karangiza, wanakarangiza. Kwa namshukuru Mungu kwa sababu unakuta ni watu ambao wana shauku, wanatamani kushiriki baraka kwa namna yoyote, kwa sababu ni watu kabisa mioyo yao wanaona ni kitu cha ajabu sana kwamba hawa watu wamebadilika kwa njia gani. Kwa ni kitu ambacho kigumu sana. Kwa nikasema hapana, hapana, kwa sababu hiyo pia inawapa uhuru. Wengi wanafikiri kufika sana katika mazingira haya. Wengi wanafikiri kufika sana katika mazingira haya. Basi karibu mtumishi wa Mungu Adonai.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Choma choma. Moto moto. 2022. Tunamshukuru Mungu sana kwa pendo lake jingi juu ya maisha yetu. Maisha yetu kwa kweli huko nje wanazidi kumshangaa Mungu na wanabarikiwa sana kwa namna tulivyotoka leo, kwa namna ya tofauti. Basi tukifika mahali ilikuwa tu ni kusherehekea, hata mtu kama hajui kinachoendelea anaanza kushangilia. Kiukweli tunamshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Tunamshukuru Baba sana, sio kidogo, sana sana, sababu kila mazingira tunayopita watu wengi wanatujua maisha yetu tuliyokuwa nayo, mavazi tuliyokuwa tunavaa, sura zetu zilizokuwa zimeharibika, zimepauka.
Amen.
Basi yani ile kuonekana ni injili tosha kabisa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana, japo wapo wa baba pale wanasema bwana hawa hapa magereza nilikuwa naonana nao hapa baada ya kuongea vitu vyetu pale, ushuhuda wetu wameshuhudia pale, sijui kama ameirusha, wakawa wanaongea kwamba kweli hawa tumekaa nao magereza, sasa kipi kilichowabadilisha ni nini? Ni wapi huko? Wanaulizia sana sana, sio kidogo.
Amen.
Kiukweli wanamshangaa Mungu, na ni kweli kabisa, hakuna mahali ambapo tungeweza kubadilika, hakuna mahali ambapo tungeweza kusaidika kwa njia yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru Baba sana kwa sababu watu ambao walihesabiwa mauti sasa wako hai.
Amen.
Walihesabiwa mauti kabisa. Kwa hata watu wanavyotoa, yani wanatoa kwa moyo mweupe kabisa. Hawatoi ile kusema labda lazima utoe, namna tu baba yetu alivyoongea hapa kwamba hawa watu huwa tunakaa nao kwa muda ili wakishaimarika ndipo waende wakafanye kazi. Kwa hiyo mtu unakuta anatoa kwa moyo mweupe kabisa na anamshukuru Mungu kutoka hali ya ndani kwamba hawa watu tunawajua jamani, na hivi yani tunaona kabisa wanaendelea, kwa sababu wapo watu huko nje wanaongea kwamba tutawaona hao waongo hao, hao watakuwa wameokoka tu ili tu wapate vitu fulani, lakini wokovu hauko hivyo. Kadri ya mtu anavyozidi kukaa hapa ndipo anazidi kuingiziwa kitu fulani kinakuwa cha tofauti sana.
Amen.
Na mimi pia namshukuru Mungu sana Sababu na ujasiri wa kuongea popote, kwa sababu yani sijatenda dhambi ya aina yoyote. Kwa hiyo maisha yangu yako wazi huko nje kwa kila mtu. Kwa hiyo nina ujasiri wa kusema popote pale kwamba nani anishuhudiaye dhambi, kwa sababu ni wazi kabisa maisha yangu wanajua.
Ndio.
Kwa sababu ni kazi maombi, kazi maombi, mpaka tumebadilika hivi. Kwa hiyo wakiniona mimi, wakiangalia na ndugu zangu, wanasema basi kubadilika inawezekana, kwa sababu hata huyu tulisema hataweza. Mimi nawaambia jamani, hata mimi nilisema sitaweza. Kama leo unasema Maka hataweza, ataweza, kwa sababu hata mimi niliniambia sitaweza.
Kweli.
Ataweza na atabadilika na mtazidi kumshangaa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaendelea na tutaendelea na hizi kampeni za kutaka watu waje kwa Mungu.
Kweli. Amen.
Yaani tutaendelea sana kwa sababu tunaumia tunapowaona rafiki zetu wapo kwenye vilabu vile vile, wapo kwenye vichochoro vile vile, wanakunywa pombe zile zile, wanavuta unga ule ule, tena ndo wameharibika kabisa na waoni njia ya kuweza kusaidika. Wengine wanasema tu bado bado mimi bwana nitaamua mwenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo unasema basi Mungu tu akupe neema, lakini tunamshukuru Mungu kwa huyo kijana aliyechukua maamuzi, kwa sababu alikuja
Amen.
pale kama yeye ndo msela, yani kwamba yeye ndo msela. Tulipomuonyesha picha akasema kweli sijachanganyikiwa. Ilibidi apige magoti, jamani niombeni, niombeni. Kwa hiyo tukampiga pale akawa kama na mapepo, tukamshikilia, baadaye akatulia. Kwa alipotulia tukakuta anaongea vizuri na akili zimo. Tukasema hapana, huyu sio kichaa, ni vitu tu ambavyo anaigiza, lakini pia vingempelekea awe kichaa. Kwa sababu huko nje unaweza kuwa unavuta bangi, unasema ni bangi, unaweza kukuloga humo humo wakasema ni bangi. Kwa sababu sio kila kitu ni bangi.
Kweli kweli.
Sio ni bangi vyote. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Injili ilikuwa na neema, uwezo wa Mungu ulitufunika.
Amen.
Toka asubuhi tunapotokea hapa, baraka ilikuwa ni kubwa sana. Sana sana. Tulikuwa tuna haja ya kusema jamani, kwa sababu tukifika mazingira mengine mmetua spika mnasema sisi tuanzie nini? Sisi tukifika pale Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Kweli Mungu akituangalia sura anasema kweli Simba wa Yuda. Kweli Simba wa Yuda anaweza. Tunamshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Nadhani tutaendelea tu na hizi kampeni na watu wengi watamgeukia Kristo kwa hali zetu zitapozidi kubadilika. Amen.
Amen.
Chuma chuma. Moto moto.
Moto moto.
Binafsi namshukuru Mungu sana. Kwanza kwa siku ya leo, toka tulikuwa jana tulikuwa na watumishi. Tulipania sana siku ya leo kwenda mtaani. Na tukiona tulikuwa tunasubiria sana ndani ya Kajoo tena hapa, nasema tukitoka Kajoo tunatakiwa tuendane na Kajoo kenyewe. Tukivaa Kajoo yenyewe tuendane na Kajoo kenyewe. Yaani tukifika kule hamna kucheka cheka, hamna kuna yaani tuwe serious. Yaani hivyo nashukuru Mungu hata tunapotoka hapa kwa kweli, hata tukimwangalia mwenzio hivi kama muda ule mtumishi Besa anatushuti hapa, kwa kweli sijawahi pata amani. Sijawahi pata amani kama yani kama nayoishi hapa jamani. Niseme tu ndani ya moyo wangu.
Amen.
Kwa kweli najisikia raha sana. Najisikia amani sana na nikiona ndugu zangu wote tunapokuwa kama hivi, yani najisikia amani sana. Niseme tu kiufupi, tunaenda kweli mtaani mazingira ambayo tulikuwa tunaishi, na watu kweli wakituangalia wanasema kweli Kristo yuko, kweli Mungu yuko.
Kweli.
Kama kwa hiyo kina Prosper, na nyie kina Prosper mko hivi, kweli mimi Prosper na uwezo wa kushika kweli maiki na kuanza kuwahubiria watu eti kwamba neno la Mungu hivi hivi na hivi, na watu wakanielewa na watu wakanishangaa. Kwa kweli ni jambo la kumshangaa Mungu sana. Na nikisema Mungu, naomba aendelee kunisaidia sana, Mwenyezi Mungu aendelee kunisaidia sana. Hii hapa mtumishi Robert, hii kama tunapotoka hapa tunaenda na kule, kwa kweli tunasema sio hata kama sio mfululizo, ila tu tunaenda sana mtaani kule kwetu tulikotoka, kwa sababu kuna ndugu zangu ambao nimekutana nao, japo walikuwa wanamtumia mtumishi Doni kwamba mwite wewe wakati niko ndani. Sasa siwezi nikaenda kuwasikiliza pale, kwa sababu pale mimi nafuata neno la Mungu na nitakiwa niwe serious na kazi ninayofanya. Ila nikasema hivi, kwa sababu mtumishi Doni anaweza akaenda tena kule, basi anaweza kukaa nao na jinsi ya kuja kuna nini, na yenyewe wanataka kuja huko. Ni marafiki zangu ambao toka tuko wadogo tumekuwa wote, japo
Ndio.
Ombi sana, lakini wametamani sana kuwa kama sisi hivi jinsi tulivyo. Na watu hata ukiona nyuso zao unaona kabisa hawa wanatamani sana kuwa kama sisi, ila sasa tu yani basi kama tu shetani hivyo wanashindwa tu jinsi ya kuja huko. Kwa kweli namshukuru Mungu sana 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 sana.
Mm.
Tulipokuwa na mtumishi Omba, kuna dada yetu, dada nani yuko kule Moraviani, akasema mara kwanza akasema uwe serious, uwe serious. Tunapopita tena mara pili akasema Obadia yako serious, akasema namsikia dada yako bwana anasema kumbe kina Obadia yako serious kweli, njoo muone kumbe kina Obadia yako serious kweli. Watu wanajua kama tunatania vile au tunaigiza, lakini hawajui jinsi tulivyo huku na vile tulikuwa kule na huku maisha tunaoishi huku.
Ndio.
Wao ndio yaani wamefungwa sana, yaani wao ndio sijui jinsi wanavyosema, ni Mungu tu awasaidie. Kwa kweli namshukuru Mungu sana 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 sana. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Chuma chuma.
Chuma kweli kweli. Hivyo hivyo baba, unajua utumishi sauti na kwama.
Amina, amina. Nami namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Cha kwanza namshukuru sana babangu pale.
Mm. Amen.
Tumshukuru sana.
Mm.
Kwanza kwa siku toka tunatoka humu ndani asubuhi, hamasa humu ndani asubuhi, tunaelekea huko mtaani. Halo. Tumependeza jamani, eh? Namshukuru sana Mungu kwa sehemu zote tulizozunguka huko kufanya injili.
Mm.
Watu waamini kiukweli.
Mm.
Kuna watu baadhi tulipoenda tipu ile ya Portable, tulipoenda ile tipu, kuna dada mmoja anaitwa Amina, huyu alikuwa nyie mnamchezea Mungu muokoke kweli nyie?
Ndio.
Akamwambia sisi ndio hivi tumeokoka, turudi nyuma. Leo katuona pale anawaita na wenzie, kweli hao wako serious. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru sana Baba kwa kutubadilisha kwa ibada hizi.
Mm. Amen. Amen.
Kwa kweli ibada nasema karakana.
Karakana hiyo.
Kweli karakana.
Likiwaka limewaka.
Kweli. Ya ibada hizi kweli zimetubadilisha na maombi kweli.
Nikugeuza mbao tu, hata ukisinzia geuza mbao.
Maombi kweli anafanya kazi. Na mimi nashukuru sana. Namuomba Mungu yani binafsi siwezi kurudi nyuma.
Amen. Amen.
Mimi namuomba Mungu yani hapa ni maombi tu kama alivyosema baba hapa.
Amen.
Ukitoka kazini, ukitoka kazini maombi. Yaani ni kila siku tunaonana
Maombi. Karakana hiyo.
kwenye karakana alifungwi 24 hours. Asante.
Yeah.
Asante sana, nashukuru.
Hey. Chuma chuma. Chuma kweli kweli.
Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Sikutegemea kwamba kuna siku naja kupanda madhabahuni kama hapa palipokuwa nzuri sana kama hapa.
Amen. Amen.
Sikutegemea kabisa, yani kwa mazingira ambayo nilikuwa nayo kabisa.
Mm.
Kwanza kwa leo, kwa mazingira ambayo tumepita, wewe mwenyewe umeona mamangu leo amekushukuru sana yani. Kanita pembeni alikuwa analia sana, analia sana mamangu.
Nimemuona.
Na mama tulia, kwa nini unalia? Akasema mwanangu, kweli ni wewe kweli umependeza hivyo? Nikasema mama, ni mimi kweli nimependeza mama. Akasema mwanangu, kama kweli umeamua kweli kuingia kweli, ingia kweli.
Mm.
Mwanangu, ni wewe ambaye ulikuwa unanisumbua kwamba kweli mama, leo sina hela, nipe hata 500 nikanunue bangi. Naenda kununua bangi na vuta, narizika. Sina uwezo wa kutafuta hela, naenda kwa mama, napanga foleni na dogo zangu, nakula chakula. Sasa nafikiria maisha mpaka lini? Umri unazidi kwenda. Navuta bangi, chakula kwa mama. Leo mama ameniona analia kwa furaha. Sio kwamba analia kwamba eti kama mwanangu nimeingia sehemu mbaya, analia kwa furaha, anamwaga machozi. Akasema kweli mara ambapo nimeingia sitoweza kutoka.
Mm.
Baba na imani sehemu ambayo nimeingia ni sehemu salama, sitoweza kutoka.
Mm.
Hii sehemu nimefika, nichukue kama mwanao, sitobanduka tena mazingira haya. Hapa nimefika tena baba mimi.
Amen. Amen.
Nimefika baba tena mimi.
Mm.
Siwezi kutoka Mungu anatendea mambo mengi sana. Kwanza ukiniangalia jinsi nilivyo, ningekuwa nimekufa muda mrefu sana. Nimepona kwenye ajali ya moto, wenzangu wamekufa, leo Mungu mimi kanusuru, nipo hai. Mungu sasa anipe nini? Amenipa uhai. Anipe nini kingine? Umeelewa? Nimependeza hivi. Jinsi ambazo suruali ambazo navaa jinsi sijawahi pendeza zaidi nilipendeza kama leo hivi.
Kweli.
Mama mwenyewe anafurahi.
Kweli.
Wale
Uso unang'aa sasa, uso unang'aa.
ndio uso unang'aa wiki moja tu. Nilikuwa mtaani kule nakaa kijiweni navuta bangi tu. Sigara. Siwezi kulala bila kuvuta bangi. Na kwenda kwenye kitanda kwenda kulala lazima nivute bangi ili nipate usingizi. Na kuchukua pombe kali na kunywa ili nipate usingizi. Hapana, hapa nimefika jamani, siwezi kusema.
Ngoja, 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 ngoja.
Kweli Mungu yupo. Naamini kweli Mungu yupo jamani. Mungu yupo. Mama yangu mwenyewe kafurahi sana akasema, mama yangu na mdogo wangu akasema, hilo kanisa unasali liko sehemu gani?
Tumemuona, tumemuona.
Nikamwambia lipo Isese, ukifika tu maeneo ya klabuni wewe nipigie simu nitakuja kukuchukua. Mama akasema Jumamosi, Jumapili mimi nitakuja. Pale kwenu. Mungu akusaidie, tuko pamoja, tuko pamoja, tusali pamoja. Sasa mama yangu ananipa mkono. Nakwambia bana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Nimeona. Nimemuona bwana, nimemuona, nimemuona.
Mamangu, huyo ndo mamangu mzazi.
Amen.
Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Chuma chuma, nondo nondo, lige lolote.
Chuma kweli kweli. Naomba kweli kweli. Mkono urudi nyuma.
Asante sana kupata nafasi tena zaidi kama hii hapa. Napenda sana kumshukuru mama yangu pale, baba yangu pale, baba yangu Robert hapa, mama yangu pale. Namshukuru na fundi wetu jamani aliyetushonea hizi nguo na aliyejitolea. Na fundi wetu hapa tumependeza jamani hivi. Tunamshukuru sana fundi. Na huku tulipoenda mtaani watu wamechukua watu wengi sana, wanafurahi kutuona, wanashangaa, "Hey, jamani cheka kubadilika, cheka imependeza, na wewe ulikuwa unakunywa pombe, na wewe ulikuwa unavuta sigara." Naambia ni mimi mwenyewe jamani, nipo kwa Yesu. Ah, kweli. Nimpea wasido pale, baba amenipa niongee pale, watu wanashangaa, cheka nilipobadilika, usirudi nyuma. Na kabisa usirudi nyuma hapa, baba yangu yupo hapa, mama yangu yupo, mama yangu, mama yangu, ndugu zangu hapa. Nashukuru sana jamani, mimi kurudi nyuma siwezi kabisa. Mimi nimeshafika hapa, hapa ndo nyumbani, hapa nyinyi ni ndugu zangu. Hata nikifa nyinyi ndio mtanizika, sio huko mtaani. Huko mtaani tumeacha mambo mengi, huko tulikuwa tunakunywa pombe, tulikuwa tunaharibikiwa, lakini kwa Yesu huku ni juisi, maji. Tunakunywa maji mengi, watu tunatakata hivi maji mengi kule tunakunywa kila maji mengi, ndio maana tunatakata hivi. Kila asubuhi tunakunywa maji tu mengi, ukikaukiwa tunakuja tunakuja baskofu, baskofu wewe, tunaomba kimiminika. Kwa kimiminika, chukua kimiminika. Kitaka baba askofu kimiminika hapa, tunakunywa kimiminika maji mengi. Kule baba ametuwekea na ugali, maharage, mboga hapa tunakula, naona ile ndio maana tunakuwa tuna nguvu hivi. Tunashukuru sana sana.
Amen.
Tunashukuru sana jamani, sana baba yetu hapo, baba, mama, Mungu awalipe. Mungu awalipe hapa mnapotoa, Mungu aongezee zaidi mara mbili yake. Babangu Robert, Mungu akubariki sana na unapotoa, Mungu akuzidishie mara nyingi. Na mama yetu Mama Elisha hapa, Mungu awasaidie sana mnapotoa, Mungu awasaidie na aongezee mara mia. Hata kama ulivyosema huyu hapa anapokea sana watoto wa airport, watu wa majambazi, lakini timu tuliokuja sasa hivi na ndugu zangu hao, baba, hiyo timu hairudi nyuma baba. Hiyo ni timu ya mpira unayo. Tunaingia watu 12 bila kupumzika. Dakika 90 tupo hapa. Yaani tunageuza mbamboni landa huko tunageuza huko. Ni kama tunaona karakana. Kiwasha gari kuja kuzima. Saa 2 hiyo tunaingia saa 1 kanisani Jumapili mpaka saa 2. Tunafungua maombi tangia saa 1 tunafungua maombi masaa 3. Watu wanasema masaa 3. Hapo mnafunga. Naambia ndio hivyo, ukija ujipange. Watu wanashangaa sana. Nashukuru sana sana sana.
Amen. Chuma kweli kweli.
Moto moto.
Moto kweli kweli mchungaji.
Asante sana. Namshukuru sana Mungu, pia namshukuru sana mchungaji, baba na mama hapo. Bila nyie hizi hali zisingekuwepo kabisa kabisa. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Msirudi nyuma. Watumishi wenzetu tunashukuru pia. Ibada ilikuwa nzuri sana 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 sana, hata bila mahubiri, muonekano tu ilikuwa inaonyesha kuna kitu fulani kipo hapa. Asanteni sana. Cha msingi tuombe tu sisi watu wa airport tuwe na bidii sana na spidi kwa muda huu ili ibada iendelee. Asante sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu raha sana. Yaani kwa Mungu raha, kwa sababu hata nikiangalia familia hiyo, inaona kwanza inapendeza sana. Inapendeza sana. Kweli huko mtaani, tumshukuru Mungu, tumefika mtaani huko, kila sehemu walikuwa wanashangaa na kupigwa na butwaa. Kwa sababu kwenye tulikuwa tunaenda watufahamu kama njaa. Wanashangaa kabisa kweli hata yule pale tulimuona hata kipindi kile bado yupo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaulizana na kutuona na vile tuko na sare hizi. Nashukuru sana bahati nzuri hata dada Sara hapo mtumishi tukutana hata kule kule Soweto. Tukamwambia ndo fundi wetu yeye ametushonea hata hizi joo. Kwa hiyo tunashukuru sana kutushonea hizi joo kweli zimekaa mahali pake.
Amen.
Kwa hiyo hata sasa hizi hata mili kidogo mili yenyewe tunaiona, hata nguo inakaa. Hata nguo inakaa. Hapo hata mili, yani mili. Mili saizi ipo. Ipo mili saizi. Mili ipo. Mili ipo. Hii kwa ajili ya Bwana. Hii kwa ajili ya Bwana. Hii kwa ajili ya Bwana. Hii kwa ajili. Nadhani mpaka sasa ningekuwa bado airport. Sidhani kama ningekuwa nimekufa, kama sio kufa. Basi nadhani ningekuwa niko jela. Na uhakika kitu kama hicho, kwa sababu nilikuwa na mawili tu. Ni kifo, jela. Kwa sababu wengine sisi tulikuwa tunatamani kufa, mtu anaweza kufanyia ubaya, alafu haumuogopi hata kesho yako unamfuata sasa ni nini ukufanyia? Yaani shida yako upigwe ufe tu. Basi ondoka na hiyo kesi. Basi kwa shida ndio hiyo, ikiwa hapa kingine, mimi hapa kama mimi nilikuwa natamani kufa. Lakini namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Ila ndio mkondo huko. Mkondo huko kwa ajili ya baba zangu. Baba yangu mbarikiwa. Nakushukuru sana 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 baba sana. Nakushukuru sana sana sana. Ndio maana nasemaga yule mtu mwenyewe hata kuelewa wewe. Hawezi kumuelewa mwingine mtu yeyote. Kwa yule hata muelewa baba. Na uhakika kabisa hutaelewa na mtu yeyote kabisa. Yaani kabisa. Mimi nakushukuru sana tu baba, nakushukuru tu mama, nakushukuru sana na babangu Robert. Mimi najua wewe Robert babangu, wewe ndo mkondo, wewe ndo kutufanya mpaka tuko hapa. Wewe ungekuwa huko wewe. Wewe ungekuwa huko hata ungekuwa watupo. Mimi nakushukuru sana wewe kutokana wewe ndio njia yetu sisi. Wewe ndio maana Mungu wa ajabu, kwa sababu Mungu wa ajabu hakutembesha kote huko mpaka akaja kuleta airport kuja kukutana na sisi. Kwa Mungu alikuwa ana kazi yake ya kutoa sisi kule kwenye tulikuwepo kule. Kuwepo mahali hapa. Kuwepo mahali hapa. Tukakutanisha na baba hapa. Mimi babangu mimi baba ungekuwa huko mimi ningekuwa simjui. Kwa sababu sisi tangia tumezaliwa makanisa hatujaenda. Makanisa mimi sikuwa sitambui kanisa. Ila kupitia kwa huyu baba ndio kuja kumjua baba. Ndio maana namshukuru sana babangu baba. Muunga mkono kunileta mimi hapa. Mimi baba hata kule kule nyumbani mimi naongea kitu kimoja. Jamani mimi wako mimi nilikuwa na kiburi mimi. Mimi sinaona hivi mimi na kiburi tena na kiburi kikali. Hapo na dharau. Mimi na kiburi hapo na dharau. Hapo sina hata mia. Yeye nikuonyesha kiburi changu watu nao ndio una hela. Yaani nikuonyesha nini ile halisi, nikuonyesha nini? Mimi na kiburi kibaya. Alafu na dharau mbaya. Nilikuwa siangalii mkubwa au mdogo, bali nilikuwa najiamini kwa sababu na ile maisha mimi kulia nayo mimi. Ya kwa bibi, mimi mamangu hajanikuza, Mungu amemkuza huyo. Huyo Frank huyo. Huyo Frank ndio kakuwa na mama huyo. Dodoma, kazaliwa Dar es Salaam, akakulia Dodoma kwa sababu Dodoma tulikuwa na nyumba. Ndio kazaliwa huko, ndio amekulia yeye na Neema mdogo wake. Mimi na Frank ni mama mmoja, baba tofauti. Mimi babangu alifariki muda mrefu sana, babangu alifariki pia aliniacha mtoto. Kwa hiyo mimi babangu simjui vizuri ile kiundani simjui. Mimi babangu alitelekeza kwa bibi yangu hapo. Akaja kuolewa na babake Frank, wakakaa huko maisha yao. Wala mimi nimekulia kwa bibi. Kwa bibi yangu ilikuwa mta mama. Kwanza mimi maisha yale yote yale. Ya ukibaka yote yale, ya ukitukutu yote yale ni hapo. Kwa mimi mamangu nilikuwa simhesabii wala kwa mamangu nimeenda ukubwani. Mkubwa kabisa anajielewa na utukutu. Mamangu kafariki mwaka 2003. Mamangu kafariki sijakaa naye sawa. Kafariki Dodoma, pamoja na mazishi hapa Mbeya. Nimekaa miaka miwili sasa. Kitu kama miaka miwili. Mama kafariki 2003, tukawa tunarudi tena hapo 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 Mbeya. Na nimefika msibani, kuna msiba nyumbani.
Mimi unaenda jela. Yaani maisha nilikuwa nayo mimi ndo hayo. 2003 ndio nakwambia mimi jela nilikuwa 2003. Msiba niliuacha nyumbani, huku mtu nimemchoma mtu na kisu. Pale Pigu jela. Afu mimi jela ndio siku ya kwanza jela nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikija kuangalia mimi ile raundi yangu ya maisha, mimi nakushukuru sana baba. Nakushukuru sana baba. Nakushukuru sana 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 baba. Nakushukuru sana. Ndio maana mimi napenda tu niwe ongeaga mimi tu nakusikiliza tu mimi namezaga. Ndio mimi kusoma sijui. Ila yanakaa kichwani haya. Yanakaa kichwani kama sijui kusoma. Ila kichwani anakaa mno. Najua baba anaongea bado anamaanisha nini? Kuna siku moja nimekaa na mkubwa wangu nani?
Pia.
Achana piana. Kwenye nyumba ya piana mwenyewe anapiga bati. Alex. Mkubwa Alex yule wa nani saizi wa Njombe. Tuliongea sana mkubwa, sababu mkubwa Alex yeye anapenda sana, anapaka sana point. Napenda sana kuchukua point zake mkubwa wangu Alex. Sasa Alex akaja kuniuliza swali moja, nikamwambia Alex, nadhani kuna mtu hauna mtu mkomavu kwanza kwenye kipigo. Hamna mtu kwamba kusema mimi nimekomaa, hamna. Yaani mwizi sio anapenda kuiba. Akimwona yule fulani ana kitu fulani, na mimi nataka niwe na kitu kama kile. Nitapata wapi? Ndio naenda fanya kuiba. Hamna umalaya, ndio kufanya umalaya, sio anapenda kwenda kujiuza pale mafiati. Hapana. Hata ule msingi kwa sababu nikutafutie nipate hichi kitu, niriziki hata mimi cha kwangu. Anaona mimi sina, namtaji mwili wangu, anaenda kupale, anaenda kujiuza. Hicho kitu hakipendi, sio anapenda.
Imeeleweka hiyo baba.
Yaani nakwambia ukweli, mwizi yoyote sio eti anapenda kuiba. Hamna. Msingi yule hana. Mpaka kama mimi babangu Robert kaniweka hivi ofisini pale niwe nauza. Uzani natamani nitamani nini kitu gani hapa? Nitamani nini cha kuibia mtu? Eh? Sasa najua hapa hii ndio riziki yangu. Hii 200 ndio riziki yangu. Sio nataka nichakate. Wale watu wenyewe walikuwa tumeingia kwenye masuala ya wizi kwa sababu tulikuwa hatuna kazi maalum na watu wa kutujenga kisaikolojia ya akili. Ya kusema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tutafanya hivi. Hiyo ilikuwa hatuna. Ila kwa babangu huku kairekebisha, kaituliza akili. Kaituliza akili. Yenyewe hata serikali haijaituliza akili. Mimi rungu nimechezea za kutosha huko. Mimi wakati nilikuwa na vimba yenyewe. Rungu nimechezea sana. Mimi jana nilikuwa nikiingia naingia na bangi. Haujui nimeingia vipi jela na bangi. Nimeingia na sigara mpaka na hela naingia. Ndio maana mimi jela kwangu ilikuwa ni disco ndugu. Wewe utasachiwa utakuliwa pale watu unavuliwa nguo.
Hapo tumeelewa hapo.
Utavuliwa nguo na watu na mimi pia navua. Ila wewe sijui mimi nimeingia nazo vipi. Utashangaa mimi naenda kule. Muulize na nani huyu hapa? Utajiuliza wewe nani vipi umeingia nao vipi humu? Unaambia wewe shida yako sio uvute, twende ukavute. Usiniulize mimi hapo sasa nimeingia nao vipi. Kwa maisha ya jela najua kama njaa. Najua kama njaa. Kwa hiyo namshukuru sana baba kwa kuleta ule ufahamu wenyewe wa akili mpaka nao hivi. Namshukuru sana baba.